Kukimbilia tamaa za duniani. Tumeamuru hata macho yetu, tumeyatumia macho yetu kwa njia ambayo sio nzuri, kwa kuona vitu vya kutamani tamani. Unatamani vitu kupitia kwa macho. Mioyo yetu pia inakuwa na ile hisia ambayo sio ya kibinadamu ama sio ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetoa vitu mili yetu kwa njia ambayo ni ya kuasi. Ndivyo Biblia ambavyo imetuambia kwamba tumetumia viungo vyetu kwa njia ya kuasi, na hata kuasi tumefanya mambo ya kuasi mbele za Bwana kupitia kwa viungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jioni ya leo Bwana anasema vitoeni viungo vyenu kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu leo anaweza akaamua ya kwamba leo mikono yangu nataka ishike neno la Bwana, mikono yangu inataka iombee watu na wakapokea uponyaji, mikono yako kwamba uitoe katika hali ya kupigana vita pale duniani, hali ya kushika mambo ambayo sio mazuri, hali ya kushika fedha ambazo hata ni za aibu. Uzuie hiyo mikono yako kufanya hayo mambo yote ya uasi. Uiruhusu hiyo mikono yako na miguu yako na kichwa chako na macho yako na masikio yako leo hii ifanye kazi ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutoe viungo vyetu. Biblia imesema ya kwamba vitoeni vitumiwe, vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki, tupate kutakaswa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tupate utakaso. Sawa, tumekuwa tukivitoa katika njia ambazo sio za Bwana, lakini leo hii ama wakati huu Bwana anasema sasa tuachane na huko tulivyovipeleka vikaharibiwa kwa njia ambayo sio, vikatumika vibaya. Amen.
Amen.
Wengine wameamua kutumikisha mili yao kwa njia ya kulewa na kuvuta bangi na kuvuta masigara. Ndipo hata tunaona kijana hata mdogo hata anayeenda shuleni leo hii, nimekutana hata na wengi na nimeshuhudia na macho, mtoto anaenda shuleni na huku anavuta sigara akienda shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio generation ya saa hii ambayo imepotoka. Amen.
Amen.
Imepotoka na ameamua. Unapata mwingine analewa mpaka anashindwa hata kwa nyumba, nyumbani kwake. Ametoa viungo vyake ni kwa ajili ya mambo ya kuasi, mambo ambayo ni ya kishetani, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, mambo ambayo hayampi Mungu tukufu. Jioni ya leo mpendwa ambao unanisikiliza, Biblia imesema ya kwamba vivyo hivyo vitoeni viungo vyenu na vitumiwe katika kazi ya Bwana, vitumiwe kazi ya haki, vitumike katika haki, ndipo vipate kutakaswa. Haleluya,
Amen.
haleluya wapendwa.
Amina.
Kanisa la leo tusimame na katika nafasi kuombea wale watu ambao, wale vijana wetu ambao wanateseka, wale ambao wameamua maisha yao, wale ambao wametoa viungo vyao ni kwa ajili ya kazi ambayo ni ya kuasi. Bwana wabadilishe, Bwana waongoze, Bwana walete ili wakavitoe viungo vyao katika kazi ambayo ni ya Bwana. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwamba sisi, mimi na wewe tumeamua ya kwamba mili yetu lazima tuitoe katika kazi ya Bwana. Tujipigie makofi tu mazuri. Maanake wewe umeamua na umesema viungo vyako havitatumika tena katika mambo ambayo ni ya kuasi, bali mambo ambayo yanampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupate tena msomaji pia Ephesians 2:20.
2:20.
Ephesians 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
21 mpaka 20, 22.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. 22. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
22 nasema katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongelea nyumba, tunaongelea mwili ambao umebeba viungo vingi. Tunaongelea jengo. Hili jengo mabati haingeweza kuwekwa pale mabati pasipo huu msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo hii paa kuwekwa, ile mabati haingejiweka pale juu. Si ni ukweli jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu hapa umesimamia, uko na majukumu ya kufanya. Eh? Huu umeshikilia huku, hii imeshikilia pale, hii imeshikilia pale, na hii imeshikilia hii, zingine zimelalia mabati, mabati imelala juu yake. Hivyo hivyo ndivyo miili yetu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni viungo. Tumejengwa katika misingi ya manabii. Mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kristo Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Jiwe walilolikataa. The Bible says the stone that they rejected has become a cornerstone. Haleluya.
Amen.
Wengine kuna wajenzi, hata tunavyoona wajenzi, unaletea matofali, matofali, anasema hii tofali ni mbaya, toa hii hapo. Anataka ile nzuri, ile ambayo imenyoka vizuri, ile ambayo itamsumbua kwa kabila anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anataka kabila nyumba inyoke. Sasa jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni, ambalo hilo jiwe la pembeni ni Yesu mwana wa Mungu. Walimkataa Yesu, walimsaliti Yesu, walimpiga, walimpamba msalabani, hata akawaambia hii nyumba naweza ikaivunja na nikaijenga kwa siku 3. Wakasema hii nyumba tumeijenga miaka na miaka, huyu mtu anataka kutubomolea nyumba, huyu lazima tumuue, huyu tumuondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hatutakii mambo mazuri, tuanze tena zero. How come tuanze tena zero kujenga nyumba? Lakini hawakuwa wanajua cha Yesu alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mwili ndio walio uharibu, wakaufanyia vituko, wakaukataa. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu kwamba siku ya tatu aliwathibitishia kwa kufufuka kutoka katika mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimkataa Kristo. Jesus was rejected in his own town. Watu wake wenyewe walimkataa. Na walipomkataa yeye pia akasema basi ilitabiriwa tu kwamba nabii hatakuwa na heshima kwao.
Wow.
Na hata Kianda akaongezea akaweka muziki hapo. Nabii hana heshima kwao.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo lile walilolikataa ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, ndilo limeshikilia sasa nguzo. Tumejengwa katika hiyo misingi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tumejengwa. Wewe ukisimama pale wewe ni nguzo. Wewe ukisimama pale wewe ni nguzo. Ule mwingine pale ni nguzo. Mwingine pale ni nguzo. Na tunashikilia hekalu la Bwana linasimama kidete. Wala hakuna vile shetani anaweza akalitingiza hilo kanisa kwa sababu limejengwa katika misingi ya Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa, do you know who is the church? The church is your body. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miili yetu ni hekalu takatifu la Bwana. Biblia inatuambia namna hiyo, si ni kweli mzee?
Yes.
Our body is the temple of the Lord. Kwa hivyo Bwana hukaa katika hekalu lake takatifu, na hii mwili likiwa ndilo hekalu la Bwana, ni lazima huu mwili utumike katika njia za Bwana. Mambo sasa ile tulikuwa tumefanya huko, mambo ya uasi tumeachana nayo, sasa tuko katika mambo ya Bwana. Tuiruhusu miili yetu na viungo vyetu sasa vifanye kazi ya Bwana, vimkaribishe Roho wa Bwana akae ndani yetu. Amen.
Amen.
Na tukifanya hivyo, Biblia inasema kwamba katika umoja, watu wakikaa katika umoja kuna ushindi. Hawawezi wakashindwa kwa sababu makubaliano yao ni mamoja. Amen.
Amen.
Unakumbuka wakati ambapo wana wa Israeli pia walijenga mnara wa Babeli, eh? Mnara wa Babeli si ulijengwa? Ulijengwa kwa sababu ulikuwa wao watu walikuwa na usemi mmoja na lugha moja, na wakisema kwamba neno walifanya, lazima walifanya, kwa sababu walikuwa na usemi mmoja, walikuwa wanakubaliana, walikuwa wanaongea lugha moja. Ndivyo kanisa la leo tunahitaji liwe na lugha moja. Tunahitaji kanisa la leo liwe na usemi mmoja, ili kwamba maendeleo ikafanyike, ili kwamba Bwana akapate kushuka katikati yetu. Lazima tuwe na lugha moja. Haleluya! Lazima tuongee lugha ya mbinguni moja. Lazima tunene lugha ya Bwana moja, ili kwamba tukuje pamoja, tuongee pamoja. Ukisema leta jiwe, unaenda unaleta jiwe, huleti maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata Mungu mwenyewe alijua hawa watu walilokusudia kulifanya hakuna atakaye wasimamisha, kwa sababu wako na usemi mmoja na wanaongea pamoja. Haleluya.
Amen.
Mungu angesilekti tu hivi, angeshtukia anagongewa mbingu kwamba Mungu, tuko hapa tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bwana akasema hawa watu hawawezi wakazuilika kabisa, kwa sababu wanaongea lugha moja, na walilokusudia kulifanya lazima watalifanya na litatimia. Sasa waja tushuke tuwachanganye lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwachanganye lugha wasipate kuelewana. Haleluya. Na ndipo unapopata kanisa ambalo liko na umoja, liko na ushirikiano, shetani hana amani nalo.
Amen.
Shetani naye anasema hao watu wanaongea pamoja, wanakaa pamoja, waacha niwaingilie, nilete kakwazo kamoja tu hivi niwachanganye. Tusiruhusu cha shetani, tusimruhusu kabisa aje kutuchanganya katika ibada zetu, aje kuchanganya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiruhusu shetani aje kukuletea vitu ambavyo havifai katika hekalu la Bwana ambalo ni mwili wako. Shetani anaona kwamba huyu mtu kweli anampenda Mungu, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wacha nitafuta kwa sababu nimpelekee, nione vile ambavyo atakavyofanya. Ndivyo shetani anatuletea majaribu, na tusipoyashinda majaribu tunaanguka katika majaribu ya shetani, na shetani anajipatia utukufu.
Yes.
Ah, nimemshinda, kumbe ako tu hivi, ako tu hivi. Yakobo ni nini? Job alijaribiwa, si ndio?
Yes.
Alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye Bwana mwenyewe anasema kwamba hakuna mwenye haki, hakuna mwenye haki mwingine ambaye anamcha Bwana kama Ayubu. Shetani akacheka akasema, he, he, he. Unajua wewe Mungu ni vile umembariki huyu jamaa, umempa ng'ombe, umempa mifugo mingi, umempa mali, umempa na watoto, lakini ungemnyima tu hiyo vitu, ungeona huyu jamaa hakupendi. Sasa Bwana akasema nini? Nimekuruhusu, lakini usiguze roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo shetani anavyong'ang'ana kutafuta watu wa Bwana na kuwaangusha katika wokovu. Lakini jioni ya leo nakuletea neno la Bwana nikisema kwamba usimame kidete. Don't allow the devil to come across you. Ukimwona tu shetani mpinge. Hata Biblia inasema kwamba mpinge shetani naye atakutoroka. Haleluya.
Amen.
Mpinge.
Lakini ukimkaribisha ataingia. Ataingia. Na kumpinga shetani ni kupinga kazi zake, kupinga mipango yake, kupinga mbinu zake, kupinga hata majaribu anayotuletea. Na usimame kidete tumwambie, wewe shetani, sikutaki tena katika maisha yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Yes.
Tunabarikiwa.
Amen.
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 Nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Sisi ni maskani ya Bwana. Amen.
Amen.
Sisi ni maskani ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Sisi ni maskani ya Bwana, sio ya shetani. 1 Corinthians 12. Si, Pastor hujaniambia nimalize saa ngapi?
30.
Eh?
6:30.
6:30. So niko na dakika 6. 1 Corinthians 12:25 to 31. So, hatutafika 31 kwa sababu ya time.
1 Corinthians 12:25 inasema, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. 26. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. 27. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, na wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama ya kuponya, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. 29. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote ni watenda miujiza? 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? 31. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Haleluya. 25 inasema ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusiwe na utofauti katika mwili, ili kusiwe na mafarakano katika mwili. Biblia imetuambia ya kwamba viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Amen. Na nimesema kutoka mwanzo, hii viungo ama huu mwili ni kanisa. Haleluya. Na hili kanisa ni mwili wetu, ambapo mwili wetu ni hekalu takatifu la Bwana. Ndio hekalu. Hekalu ni mwili, mwili ni kanisa. Haleluya.
Amen.
Ili tusiwe na mafarakano, huu mwili, hii mkono na huu mkono. Hebu niwaulize jamani, hata wewe jiulize, huu mkono unaweza kasirikia huu mkono? Unaweza ukasirikia mkono mwingine? Tuseme tu ukweli. Ama huu mguu ukasirikie huu?
Ina cooperate.
Si vina cooperate? Kama basi haziwezi kufarakana hizi vitu, ambapo sasa sisi ni hekalu la Bwana, kanisa. Kwa nini wewe ufarakane na huyu? Kwa nini wewe ufarakane na huyu? Kwa nini wewe umkasirikie yule? Kwa nini umkasirikie yule ama huyu? Kwa nini tukasirikiane? Kama huu mkono huwezi kasirikia huu, ama mguu ukasirikia na mwili mwingine. Hivyo hivyo hatufai kanisa kuchukiana. Haleluya.
Amen.
Hufai kuchukia yule mzee, hufai kuchukia yule kijana ama yule kijana, kwa sababu we are the temple of the Lord. Sisi wote ni mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, kwamba mwili wetu ni hekalu la Bwana, na hili ndilo hekalu la Bwana. Pasiwepo na mafarakano yoyote wapendwa, miongoni mwetu. Pasiwepo na ubishi wowote miongoni mwetu, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
Mwili wa Kristo, hekalu takatifu la Bwana ambalo Bwana hukaa katikati yetu. Haleluya.
Amen.
Na Bwana hutenda miujiza mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo watu wanashirikiana. Pigia mama pasta makofi mazuri, tumkaribishe na makofi. Haleluya. Amen.
Amen.
Tusikuwe na mafarakano yoyote, vitunzane kila kiungo na mwenzake. Huyu tutunze, huyu atunze huyu, tunze yule, tunze yule, tunze yule. Yaani tutunzane kwa sababu sisi zote ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Ama ni uongo?
Ni kweli.
Hiyo si wakati mtu mmoja ameumia, sisi pia tunaumia pamoja na yeye. Sisi tunaenda kumpatia pole, si ndio? Haya, mtu mmoja pia akifanya harusi, sisi tunaenda kusherekea.
Yes.
Ama akipatizwa, sisi tunasherekea pamoja na yeye.
Yes.
Si neno imetimia?
Natumia.
Si neno inaingiliana hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba huyu kijana akiumia, sisi zote tumeumia. Huyu kijana akisikia uchungu, hata mimi mwili yangu inasikia uchungu, yeye pia inasikia uchungu, nasikia uchungu, yule pia inasikia uchungu. Sababu we are one body, we are one church. Hallelujah. Na tukikaa katika hiyo hali wapendwa, wacha niwaambie, tukikaa katika hiyo hali tutampendeza Bwana na Bwana atafanya kazi katikati yetu na tutaona miujiza ikitendeka. Hallelujah.
Amen.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu anaweza ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama. Na hizo ndizo karama ambazo ama watu wote tumegawiwa hapa kanisani. Kila mmoja ako na yake. Huyu ni mchungaji, huyu ni kiongozi wa vijana, huyu kiongozi, huyu pia ni kiongozi, yule pia ni asha, yule pia ana, kila mtu na sehemu yake. Haleluya. Mwili mmoja, mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tuombe kwamba Mungu ashuke ndani yetu na atawale miili yetu. Akishatawala miili yetu ambayo ndio hekalu la Bwana, Bwana atafanya, ataleta uponyaji, ataleta kuinuliwa, ataleta baraka, ataleta chochote kile ambacho tutakuwa tunamuomba Mungu katika hekalu la Bwana. Haleluya.
Amen.
So ninachosema nini? Tunaomba kwamba ushirikiano ndani ya kanisa, kama vile viungo vinavyoshirikiana kufanya kazi, vivyo hivyo kanisa la Bwana tunahitaji tushirikiane, tunahitaji kuinuana mioyo, wala si kufunjiana mioyo. Mafarakano yasipatikane ndani yetu, kama vile Biblia imetuambia kwamba pasiwepo na mafarakano katika mili ama katika viungo moja na kingine, bali tuonane, tutunzane moja na mwingine. Yule akiumia, mimi nimeumia. Yule akicheka, mimi pia ninacheka. Haleluya. Yule akifurahi pale, mimi pia ninafurahi, kwa sababu we are one body, the body of Christ Jesus, and who is the church of today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ni kwa sababu ya muda na singependa kwenda against na utaratibu wetu kwamba wewe tuende huko mpaka saa 1. Hapana, nitakuwa ninakwaza mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu wa mbinguni awabariki sana.